Kabla hujakata tamaa ya kutafuta mtoto kwenye ndoa yako, hakikisha unafahamu kodi hizi tano ambazo zimesaidia maelfu ya wanawake kubeba ujauzito kwa haraka, na imani hata ukizitumia zitakupatia matokeo mazuri kabisa ndani ya muda mfupi na utafanikiwa kubeba ujauzito. Sema amina. Sasa namba 1, hakikisha muda tu baada ya mwanaume wako kuweza kumwaga mbegu zake usinyanyuki hapo hapo, lala chali walau dakika 10 mpaka 15 ndipo unyanyuke. Na si kulala chali tu, hakikisha unanyanyua miguu yako usawa wa kifua chako kuhusu zile mbegu ziweze kukutana na yai la mwanaume wako vizuri. Namba 2, mwambie mwanaume wako pia pindi ya kumaliza kumwaga mbegu zake asinyanyuke katika kifua chako, akae hivyo hivyo walau dakika 5 ndipo anyanyuke, endelee na shughuli zake zingine. Namba 3, hakikisha umetumia vyakula kama vyenye folic acid, vyenye madini ya zinc pamoja na calcium. Hapo utapata katika mbegu za maboga, katika karanga na pamoja na vidonge vya folic acid. Namba 3, ambapo pia ni konke sana, hakikisha utumii mafuta wala mate kusapoti hilo tendo. Hakikisha ule uke wako wenyewe ndio unatoa utelezi, aidha ni ute wa mimba au vaginal fluid kusapoti zile mbegu kuweza kukutana na yai kwa urahisi. Ukitumia mafuta au mate ni vigumu sana kupata matokeo unayoyataka ubebe ujauzito. Namba 5, kodi ya mzunguko wako wa hedhi. Hakikisha unafahamu mzunguko wako wa hedhi vizuri sana. Ukijua siku zako za hatari vizuri, utapata uhakika wa kupata matokeo mazuri sana kuliko yule mtu ambaye hajui siku zake za hatari. Hakikisha umefollow account hii kupata tips zaidi.